Sasa tunampeleka mama yetu, ndugu yetu, bibi makaburini. Tunatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Apumzike kwa amani. Sasa tunampeleka kaburini. Sala ya kubariki kaburi. Tuombe. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humo, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki, E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, twakuomba utusikie. Uzipokee kazi zao njema, e Bwana. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha mama na ndugu yetu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu safarini hapa duniani. E Bwana Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu mama na ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka.
Hiyo inatoka. Hiyo wanapewa wajukuu bwana, hiyo nguo. Hiyo wajukuu wanapewa wajukuu, nyinyi mnataka muipeleke wapi?
Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu mama na ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue.
Nataka piga fulu nipate nipate picha.
Mama Teresia, katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyeanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Mama Teresia, wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Asante sana Baba Padri, na zoezi linalofuata sasa ni kuweka udongo kwenye kaburi la mpendwa wetu, na atakayeanza ni mume wa marehemu. Karibu. Watoto wa marehemu. Baada ya watoto wa marehemu, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia namuomba Baba Askofu Frederick Shai Shaw, Dr. Shaw, tafadhali karibu, akiwa na mama, wanafamilia wachache, wajukuu tafadhali, viongozi wa chama Chadema, ACT, CCM, mbunge wa jimbo la Vunjo Mheshimiwa Charles Kimei, asante sana. Baada ya uwakilishi huo, tafadhali ningewaomba mafundi ambao wanahusika waweze kufunika kwanza ili tuweke mashada. Wafunike mbao tu kwanza.